Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Lakini taarifa za ndani kabisa, zile za ndani kabisa zinasemaje Mwanapo Mkai Mkai
Ndio. Taarifa ambazo zinabainishwa ni juu ya Feisal Salum Feitoto kutajwa kwamba anawaniwa na matajiri wa Dar es Salaam na wazungumzia AzamFC. Sasa hili sisi siku zote huwa linapozungumzwa jambo lazima tufike kwa wahusika kuweza kulitolea ufafanuzi zaidi. Tunaye hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, Ali Shabani Kamwe, karibu sana.
Hao watu ni watu gani ambao wanataka kumng'oa fundi wa mpira Feisal Salum kutoka Yanga?
Matajiri ambao wana fedha.
Nani hao?
Inatajwa kwamba AzamFC wamejipanga kuvunja benki ili waweze kumng'oa nyota huyo.
Azam pekee ambayo Feisal anaweza kwenda ni Azam Marine, akipanda boti akienda Zanzibar kusalimia familia na kurudi Dar es Salaam kujiunga na Young Africans pale Avic Town. Hakuna Azam nyingine ambayo Feisal anaweza kwenda, ni Azam Marine peke yake. Kwa hiyo ukisikia hizo taarifa, pengine watu walimuona kwenye boti ya Azam akiwa anasafiri kwenda Zanzibar kusalimia familia yake, labda watu walifikiri hivyo.
Lakini pesa ina nguvu Ali, unajua pesa inaweza ikapasua hata mlima katikati.
Ni masikini ndio wana wasiwasi na mtu mwenye fedha. Mtu mwenye fedha hawezi kuwa na wasiwasi na mwenye fedha mwenzake. Unapoizungumza Young Africans unamzungumza Ghalib Said Mohamed, bilionea ambaye ameshinda tuzo hivi karibuni. Sasa mtu huyu ukisema kwa tajiri mwingine anamtisha, shohe wananchi sisi unatufurahisha kwa sababu sisi tuna tajiri ambaye atakiwa atishe watu, sio yeye atishwe.
Kwa hiyo Feisal Salum hauzwi.
Yupo sana Young Africans. Feitoto yule mtu pale CCM Kirumba alipiga pasi ya Kevin De Bruyne akiwa ndani ya dimbwi la maji. Ni mtu hatari kweli kweli, na nchi haijazungumza lolote, mnaona kama ni kitu cha kawaida, lakini katika dimbwi la maji Feisal Salum Feitoto Zanzibar Finest akapiga assist juu ya maji, Clement Mzize akafunga. Feisal aende wapi ndugu yangu? Feisal yupo kwa ajili ya kuwapa raha Young Africans.
Hebu tuambie thamani halisi ya kiungo huyu fundi kutoka marashi ya karafuu huko Zanzibar.
Kama Young Africans tutaamua kumweka sokoni Feisal Salum, thamani yake bado hatujaijua. Tupeni muda kwanza tupate raha ya ufundi wa huyu Zanzibar Finest. Hakuna pesa ambayo tuletea sasa hivi ikazidi raha ambayo Feisal anatupatia. Acha Feisal awape raha wananchi. Acheni hizi story bwana. Feisal anakwenda Azam Marine tu kupanda boti kwenda Zanzibar kusalimia familia yake. Hakuna timu nyingine inaweza ikamchukua Feisal hapa Tanzania isipokuwa Young Africans peke yake.
Azam pekee ambayo ataienda ni kupanda ile boti ya Azam Marine pekee, lakini sio kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Hilo jina linatisha unaposikia matajiri wa jiji la Dar es Salaam, ambao kwa sasa bana, tangu Kali amepewa timu nao pia fomu yao inaonekana imeamka, morali ya timu imeamka.
Lazima ushtuke kidogo. Iko vizuri. Yeah.
Alafu unasikia kiungo mahiri kabisa Feisal Salum kutoka Young Africans, naye pia pale wapo GSM, nao pia ni watu wazito, anatakiwa kwa matajiri.
Sawa. Tutarudi. Feisal Salum Ali Kamwe amebainisha kwamba hauzwi, na ikumbukwe tu kwamba hivi karibuni Feitoto aliongeza mkataba na kandarasi yake ilikuwa ni mpaka 2024. Lakini Ambangile, ukisikia story kama hizi kwa uzoefu wako, pamoja na kwamba mchezaji ameongeza mkataba, uwezekano wa kuondoka katika klabu hiyo upo kwa kivipi na kwa taratibu gani?
Nafikiri tu ni wachezaji wanaohusishwa Tanzania ndio huwa mara nyingi inaonekana ni ajabu.
ndio Ndio.
Lakini tetesi za usajili hata Ulaya tunaziona.
Kabisa kabisa.
Mchezaji ana mkataba na anahusishwa klabu nyingine. Yaani ni normal. Mi of course siku mbili hizi tatu hizi kwa majanga kidogo.
Ndio.
Oh, thank God nimerudi, lakini niliziona of course unashika simu unapitia hivi afu nimeona kama kuna taharuki. Binafsi naona ni kawaida. Mchezaji kuhusishwa na timu nyingine, A maana yake unafanya vizuri.
Yeah.
B maana yake watu wanavutiwa na unachokifanya, kwa hiyo wanahitaji huduma yako. Hakuna mchezaji yoyote yule duniani ambaye hana thamani.
Yeah.
Kila mtu ana thamani yake. Ni issue tu ya A, mchezaji kukubali ofa, B, klabu inayomiliki kusema tunauza au hatuuzi. Ikitokea Yanga wakisema hawauzi, hakuna namna yote Azam watafanya. Kwa sababu Feisal bado ana mkataba halali na klabu ya Yanga. Kwa Yanga ndo anamiliki Feisal, kwa hiyo wenyewe ndo ana alfa na omega kuhusu Feisal. Wakisema tunafanya biashara, tunafanya biashara. Wakisema hakuna biashara, hakuna biashara, full stop. Kwa either Azam watamsubiri mpaka mkataba wake uishe, wamchukue akiwa mchezaji huru.
Yeah.
Kwa hakuna namna nyingine yoyote. Hata Feisal labda anaweza akasema afu. Tunaona wachezaji wengi pia duniani wanalazimisha uhamisho, anapeleka barua ya transfer request, jamani, naombeni kuondoka, kuna ofa ambayo nimepewa na Azam, naombeni muisikilize. Bado Yanga watamwambia Feisal kwamba sisi ndo tuna haki, tunaweza tukasikiliza au vipi. Ikitokea mchezaji kwa namna moja au nyingine kwamba amezidi kugoma au vipi, kocha ndo atawafuata mpaka viongozi. Siwezi kuwa na epo ambayo limeoza, hataki kuperform, kwa hiyo fanyeni business.
Hana furaha.
Kwa hiyo hivi vitu kwangu mimi ni vya kawaida mno mno, yani vinatokea kila siku. Ni yes, naelewa ni kwa sababu inahusisha kwa vilabu vyetu hapa Tanzania, kwa mchezaji mwenye jina kama la Feisal, kwa taharuki tu inakuwa kubwa, lakini ni normal, yani ni normal, ni kawaida mno. Hawa mashabiki wanaweza tu wakasikia kile ni Mbappe anahusishwa na Real Madrid, wakaona tu si normal, tetesi tu ya usajili yani. Ipo, watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo na football ni business. Kwa hiyo hiyo iko kwa Yanga. Yanga wakiamua wataka kufanya business watafanya, wakiona hawataki kufanya business basi shughuli imeisha.
So Dakta, Nasri, mimi Abagile tayari ashazungumzia hilo kuondoka ama kutokuondoka inategemea na ABCD, ashazieleza kwa uzuri zaidi.
Naam.
Lakini ukimtazama Feitoto katika kikosi cha AzamFC, pengine likitokea, manake hapo natumia pengine ama huenda likitokea, pale anaweza kumchomoa nani kwenye nafasi anayocheza? Manake tumweke kwenye nafasi ya namba 10.
Nafikiri sio kumchomoa moja kwa moja, lakini anaweza kuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha AzamFC
Anaanza moja kwa moja.
kwa anachokifanya.
Anaweza akaenda kuanza moja kwa moja kwenye kile kikosi. Pamoja tunajua kwamba mtu akijiunga na timu kuna ABC nyingi sana, lazima amshawishi mwalimu ili mwalimu ampe nafasi, lakini kwa waliopo.
Kwa waliopo ana uwezo wa kupambania nafasi na kuipata.
Okay.
Yaani sio kwamba anaenda kwenye kikosi ambacho kinamtisha kiasi cha kwamba nafasi yake ikawa haipo kabisa, ama kuzungumza kwamba anaenda kule nafasi ataipataje, anaenda kujipoteza. Hakuna hiyo hali kama hiyo.
Yeah, okay.
Ikitokea ameenda labda AzamFC, atakuwa ameenda kwenye club ambayo anaweza kupata nafasi ya kucheza. Na Feisal ni kiungo ambaye watu wanamuona hivi anafunga magoli ana nini, lakini kikubwa kutoka kwake ni anaamua mechi. Mechi nyingi sana Feisal anaziamua. Sasa kwa mwalimu yoyote ule, kama ana mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi, hakuna namna ambavyo anaweza asimtumie. Na ndio maana hata Young Africans baada ya kuja Aziz Ki namba 10 ambaye ni mzuri sana, ana playmaking ability nzuri sana, lakini bado nafasi ya Feisal ipo ndani ya kikosi cha Young Africans, ni kutokana tu na uwezo wake wa kuamua mechi, na sio kwamba tunazungumza, lakini rejea kwenye mechi dhidi ya KMC, Young Africans walikuwa wanaonekana wana mazingira magumu, lakini baada ya kuingia Feisal, Feisal akalitafuta goli na akalipata kwenye kipindi ambapo timu inaonekana ina mazingira magumu.
Yeah. Yeah.
Rejea kwenye mchezo dhidi ya AzamFC, Young Africans tayari walikuwa washaingia kwenye mazingira magumu. Baada ya kuingia Feisal akafunga magoli mawili ambayo yakapelekea Young Africans kuto kupoteza ule mchezo na kupata alama moja. Juzi hapa dhidi ya Kagera, mchezo mgumu sana, hajafunga yeye, lakini ametengeneza goli zuri sana, pasi nzuri sana ametengeneza kwa Clement. Kwa hiyo licha hiyo kwamba watu wanamuona ni goal scoring midfielder, anafunga sana, anatengeneza, lakini sio tu kwamba huwa anafunga yale magoli ya ziada, labda timu ina magoli mawili alafu anafunga la tatu, lakini yeye saa nyingine timu ikiwa kwenye mazingira magumu ana uwezo wa kuamua michezo, either hivyo kwa kufunga magoli ambayo yanatokana na ile ability yake tu binafsi, atapiga shoot from distance ama ataingia ndani ya box atafunga, lakini yeye mwenyewe anajua tu namna gani ya kufanya alimradi timu ipate matokeo, either kwa kufunga ama kwa kuassist kama alivyofanya juzi. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wake yeye akienda kwenye kikosi chochote cha ligi yetu hapa, hakuna kocha ambaye anaweza akasema mimi siwezi kumtumia Feisal. Lazima tu atatafuta namna itapatikana ya Feisal kuweza kutumika kulingana na ubora ambao nimeuzungumza.
Musa Jacob Mwakisu, Young Africans wako katika michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika, na bila shaka kuwa na wachezaji wawili kama Feisal Salum lakini pia Aziz Ki, bila shaka hicho ndo ambacho kinatakikana. Inawezekana kweli kukubali kumwachia mchezaji wa aina ya Feisal kwa sasa hivi?
Ya kwanza itakuwa ni vigumu kwa sababu Yanga wameingia naye mkataba kidogo mrefu, kwa sababu wanajua uwezo wa Feisal Salum, lakini kinachoweza kuwashawishi ni kiasi cha pesa ambacho labda AzamFC watachokwenda kukitoa ndani ya Yanga. Iliwahi kutokea kwa Mrisho Alpha Ngasa, kiasi kikubwa sana cha ada ya usajili katika Ligi Kuu Tanzania Bara AzamFC walilipa kwa Yanga, na mwisho wa siku Yanga wakakubali kumuuza Mrisho Alpha Ngasa. Ingawa sasa hivi kidogo mazingira yapo tofauti. Yanga wapo katika kombe la shirikisho, lakini wanajaribu kujitengeneza upya katika ushindani wa soka la ndani na nje, na pia baada ya kuingia katika mageuzi ya kuingia katika mfumo wa kisasa, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said pamoja na makamu wa rais Arafat, bila shaka hawatotaka kuweza kukifanya kikosi chao kiwe na mapungufu katika wakati ambapo wanajitengeneza. Nafikiri itakuwa ni ngumu, ingawa ushawishi wa kiasi cha ada ya usajili kinaweza kikawavutia labda Yanga.
Sawa.